E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na NIFFER. Kuna mtu hapa ambaye kaenda kwa NIFFER, tukiachilia mbali na mambo ya mshahara jamani, ambayo nimetoka kukuletea habari. Watu wanalalamika bwana, mshahara NIFFER analipa 200,000 wafanyakazi, wanafanya kazi mwezi mzima. Unaona bwana, lakini watu wengine wanasema kwamba hapana jamani, 200,000 hiyo mtu anakula chakula cha asubuhi, mchana na jioni, lakini pia nauli ya kwenda anapoishi na vitu kama hivyo. Unaona bwana. So yeah, kila mmoja ameongea lake. Watu wanasema bwana, wafanyakazi wa madukani mnajua, msijifanye kama mko hapa kumsema NIFFER analipa mshahara mdogo wakati nyie ndo mnalipwa laki laki huko kwenye maduka ambayo mnafanyia kazi mabosi zenu. Sasa hapa bwana NIFFER, kuna huyu hapa shabiki ambaye anajiita Chimpele, anajiita Chimpele HB, Chimpele HB amemfuata NIFFER kwenye akaunti yake, na NIFFER sasa hivi anakuwa akijaribu kuwajibu sana watu mbalimbali ambao wanamfuata kwenye akaunti yake, kumtusi, kumtukana na kumdhalilisha na nini. So anakuwa anajitahidi kwelikweli kuwajibu kadri ya anavyojisikia yeye, au sio? Sasa huyu Chimpele amekuja na kumwambia NIFFER kwamba tapeli wewe, anasema kwamba tapeli wewe dada kaa, anasema acha hizo zulma, ndio maana hufanikiwi, mnaishia kudanga tu, ndio maana hamfanikiwi, mnaishia kudanga. So huyu hapa manake amemfuata na kumwambia NIFFER kwamba ni mdhulumaji, anadhulumu wafanyakazi na vitu kama hivyo. So anasema litapeli wewe dada, acha dhuluma, ndio maana hamfanikiwi, mnaishia kudanga tu. NIFFER akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi ninadanga, nina duka mbili, gari nimejengea mama yangu, naonekana basi nitakuwa mtamu sana, yani wa moto haswa, usiniwekwe kwenye wingi, nishajitofautisha sawa eh? Anasema kwamba mimi ninadanga, nina duka mbili, gari na nimejengea mama yangu, basi naonekana nitakuwa mtamu sana, yani wa moto haswa, usiniweke kwenye wingi, nishajitofautisha sawa eh? Baada ya kusema hivyo yakaja akasema leo kazi ipo, kila nikitaka kulala nasikia sauti inaniambia acha ujinga, kuna mengi. Yakaja akasema kwamba wanamchafua bure tu huyu NIFFER, anasema kwamba moyo wake uko swafi. Yakaja akasema NIFFER angekaa kimya kama zamaradi tu, yani yangepita. Yakaja akasema anajiona ana maduka manne huku ni mawili, anasema kayabeba mwenyewe, hawezi kufirisika hadi aende kablini. Kwamba anajiona ana maduka manne huku mawili, kayabeba mwenyewe, hawezi kufilisika hadi aende kablini. Yakaja akasema kosa la NIFFER kusema kuwa anatoa ndogo. Yakaja akasema NIFFER ana beti bwana, ongeeni naye vizuri, mimi mbona ananipaga mikeka na kula. Anasema sasa nyie akalieni eti anadanga. Yakaja akasema ana beti, wanamsema tu dada wa watu. Yakaja akasema kwamba shauri yako jamani Danifa, sisi dada Mange ashatwambia yule Yahaya muuza madawa ndo kajenga kwa mama jamani. Yakaja akasema pia kwamba kwani hata akidanga nyie kinawauma nini? Yakaja akasema usikute NIFFER hela zake anapata kwenye kubeti, nyie mnamsema anadanga. Yakaja akasema huyu dada kila kukicha anaandamwa kweli, kuna kitu hakipo sawa. Kwa sababu kwamba hawa mastaa wenu jamani wanajifanyaga wasafi, kinatumia nguvu nyingi kweli kweli kuaminisha watu kwamba sio mbaya. Anasema kwamba zombi sikutaji humu. Yakaja akasema pia kwamba kama hujawahi jibiwa na huyu Muhaya, anasema kwamba comment kitu kimguse this time. Kwa sababu kwamba kwa hiyo NIFFER kudanga ndio dili. Anasema kwamba happy single mother in the world. Yakaja akasema kwamba NIFFER anatakiwa kuniomba msamaha, mimi ndo nimevujisha, anasema kwamba mimi ndo nimevujisha, kwa nini aniblock? Yakaja akasema huyu dada bwana kosa lake kusema ukweli kwamba anadanga ama. Yakaja akasema pia kwamba sisi NIFFER nao bera usijibu. Lakini labda akasema kwamba Sister NIFFER nao bera usijibu, just leave it.
Kubishana na mjinga na wewe unaonekana ni hivyo hivyo tu. Unafanya umefanya hujafanya, unajua wewe na binti yako. Anasema malizana naye yaishe. Anasema kwamba hataki, mwache aendelee kuwa famous. Kila mtu ana kasoro zake. Anasema kwamba and we are not perfect. Kama wewe umekosea, omba radhi afu achana naye. Anasema kusema samahani sio dhambi. Be wise mom. Wewe ndo unaijua ukweli wa pesa zako na mafanikio yako na wafanyakazi wako. Anasema kwamba sisi sote tutaendelea kukusapoti tu. Jambo la kuweka akilini, mti wenye matunda siku zote haukosi kurushiwa mawe. Wewe sio wa kwanza, hata Yesu alisemwa. Anasema kwamba so wewe ni nani mpaka uachwe? Just leave it. Huyu akaja akasema pia kwamba maisha yana mambo mengi sana, biashara hata ufanyeje, lazima kuna wakati kuna watakaokuja lengo lao ni kukuharibia jina tu, ili bila kwamba ila kwamba lengo lao ni kuja kukuharibia jina tu bila kuchoka. NIFFER ila bila kuchoka NIFFER, Mungu yuko na wewe mama. Yakaja akasema kwamba watu bwana, mnasema wasanii wana life fake, kumbe hata sisi pia tunaishi maisha fake kwa sasa. Eti kumbe hata sisi tunaishi maisha fake. Kwa sasa mshahara wa 200,000 ni mdogo sana. Sasa unataka mfanyakazi alipwe mshahara sawa na mwalimu wa msingi? Anasema kama sio umanguro, wacheni dado wa watu bwana. Ulichokiandika sijui ni nini. Yakaja akasema pia kwamba sawa, maduka mawili, una magari na umejenga sawa, ila wahaya bwana. Yakaja akasema Tanzania bwana ni hatari, yaani kumbe duka zinatoka kwenye kazi haramu za kujiuza. Ama kweli Tanzania mnachukua tuzo. Tanzania sio Mtanzania. Haya bwana.